Siku kama ya leo mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuwa taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano huu umejengeka kutokana na historia ya uhusiano wa undugu wa damu kama tulivyosikia kwenye miongozo na hotuba mbalimbali pamoja na sala zilizoongozwa na viongozi wetu wa dini. Hili pia ni pamoja na harakati za ushirikiano wa vyama vya ukombozi wa Tanzania wakati ule ikiwa ni TANU na ASP katika kupigania uhuru. Mahusiano hayo yaliwezesha na kudumishwa na waasisi wa taifa letu kama tulivyosikia, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ndiyo yaliyorasimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hivyo tunawashukuru sana waasisi hao kwa kutujengea na kuturithisha misingi ya undugu, uzalendo, amani, mshikamano na utulivu ambavyo ni nguzo ya muungano wetu. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 60 ya muungano wetu, sisi wananchi wa Siha na Watanzania wote kwa ujumla tuna kila sababu ya kutafakari na kuthamini masuala muhimu yaliyokusudiwa na waasisi wa taifa letu ambao walitia saini hati ya makubaliano ya muungano kwa niaba ya wananchi wa nchi hizi mbili zilizokuwa nchi mbili, pamoja na waasisi wetu kututangulia mbele za haki. Misingi waliotuachia imeendelea kuimarisha umoja, amani na utulivu wa taifa letu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuzipumzisha roho zao mahala pema peponi. Amin.